Muungano wa kutetea maslahi ya walimu wa shule za upili nchini KUPPET umepeana makataa ya siku 7 kwa mwajiri wao TSC kutekeleza matakwa yaliyomo kwenye mkataba wao wa kazi, yani CBA, la sivyo watatize shughuli za masomo. Nampisha tena mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Kulingana na mwenyekiti wa kitaifa wa muungano huo Omboko Milemba, ni siku 10 tu zimesalia kabla ya kutamatika kwa mkataba uliopo, wakitaka TSC kufanya hima ili kuwe na mkataba mpya.
Examination fee is part and parcel of the basic education, which is supposed to be free and compulsory. So if you remove examination fee, you are actually touching on the Constitution. And I think it's Article 32, 53, which makes education compulsory and free. And therefore, that money cannot be removed. And the suggestions I had that is that money should be given to county governments or even CDF or other players. Why would you remove a benefit in the budget that is accruing to all the Kenyans?
Katibu mkuu wa muungano huo Akelo Misori akisisitiza kuwa walimu wa shule za sekondari wataweka chini chokaa na kushiriki maandamano kuishinikiza Wizara ya Elimu pamoja na Tume ya Kuajiri Walimu yani TSC kuitikia malalamishi yao.
I was already given the mandate to write to the Labor Minister to register dispute, and the letter has gone. That letter has given the minister 7 days to ensure that he processes our relationship with the employer, because that is the only option left for us. We have given the government 7 days to address the issue of collective bargaining agreement, because we don't want our members to be overexposed in the event that there is no CBA beyond 30th of June. There will be trouble after the lapse of 7 days.
Wakati huo huo, viongozi hao wameitaka serikali kuhakikisha inafadhili mitihani kwa wanafunzi wote nchini kuwezesha malengo ya mpango wa elimu ya bure nchini.
Tunabaki na siku 10 hiyo mjadala iishe. Kawaida huwa tunapeleka pendekezo zetu katika Teacher Service Commission ili kabla mjadala uishe tuweze kuwa na mazungumzo ya kutengeneza mjadala mwingine wa CBA. Lakini hadi ama paka leo Teacher Service Commission haijatuita kuanza mazungumzo ya mjadala mwingine. Na ndio sababu tunatoa ilani kwa Teacher Service Commission kwamba wanabaki na siku ngapi? 10. Na pia tumeenda mbele na kuandikia waziri wa leba ile ambayo inaitwa notice ya kumwambia kwamba hatufanyi ama tuendelee vema na Teacher Service Commission.
Kwa upande mwingine, Seneti ngali inasisitiza kuwa fedha za basari zinafaa kutolewa katika kikapu cha wanasiasa na kuwa chini ya Wizara ya Elimu ili kuwafaa wanafunzi wote nchini. Daktari Boni Khalwale ni seneta wa kaunti ya Kakamega.
Sisi kama viongozi wa kongwe katika seneti tumeamua na tunasukuma na lazima tufaulu kwamba maneno ya basari itoke kwa mkono ya governor, itoke kwa mkono ya MCA, itoke kwa mkono ya MP, hata presidential fund basari tutoe hii pesa yote iwekwe pamoja, irudi Ministry of Education, masomo ya bure irudi vile Kibaki alikuwa anatupatia watoto wetu masomo ya bure.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.